Leo tutaweza kuandalia mac and cheese, lakini mac and cheese ambayo tutaweza kuitayarisha leo ni tofauti kidogo na the normal one, ambapo mara nyingi utapata mac and cheese watu wamezoea kwamba iko plain without kuwekwa concasse sauce. Concasse sauce ni ile bado umekaranga kitunguu na tomato zako ama pengine na chochote kile ambacho umeweza kaanga, huwa inamixiwa nayo. Lakini kwa hiyo kifupi kwamba mac and cheese huwa ile ambayo imezoeleka huwa haiweki katika ule mchanganyiko wa nyanya. Lakini leo tunataka kuwatengenezea kwa aina tofauti, kwamba tutatengeneza macaroni in concasse sauce, minced meat and cheese. Makinika uwe nami katika resipi ya leo ili uweze kujua jinsi ya kutayarisha yale mapishi tutakaofanya kwa leo hii. Kumbuka tumesema tutaifanya kwa njia tofauti kidogo, na ukumbuke kwamba tuna insist kila siku kwamba jinsi mapishi yalivyo unaweza kujaribu kubadilisha njia moja ama njia nyingine, uangalie vile unavyoweza kufanya yale mapishi yako yawe bora zaidi. Hiyo ni kumaanisha kwamba tusiwe rigid katika resipi zetu. Hata pengine unaweza pata kuna zile spices ambazo nimetumia, spices ama herbs. Maybe wewe kuna spices ambao hupendi katika ile, ama maybe kuna spices ambao unapendelea, unaweza kuongeza. So hapo ndio huwa tunasema tusiwe rigid, tuweze kuwa flexible katika recipe zetu. So moja kwa moja bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja katika ingredients ambazo tutatumia leo hii, ambapo tukiangalia kuanzia upande wa nyuma tukienda upande wa mbele, tuko na minced meat ambayo tutatumia katika recipe ya leo. Tuko na chumvi, kipimo cha chumvi kama jinsi unavyojua tunasema salt to taste, kwamba utalinganisha chumvi yako kulingana na vile unavyopenda chumvi katika kile chakula chako. Tuko na tomato paste ambayo ni optional, unaweza tumia hii ama utumie tomato ile ya madonge, yani whole tomatoes. Tuko na makaroni ambayo tutaweza kuwachemsha baadaye, tuache yapoe ndio tuje tuchanganye na katika ile concasse sauce yetu. Kuna mafuta ya kupikia, alafu tuko na spices. Katika spices ukiweza kuona tuko na turmeric manjano, oregano ambayo ni herb, alafu tuko na beef masala kidogo ambayo tutatumia kuflavor ule chakula chetu. Tuko na paprika, na tukumbuke kwamba paprika apart from kuweka harufu, yani harufu nzuri katika kile chakula chako, pia bado huwa inaweza kuweka rangi nzuri katika kile chakula chako. Tukiendelea, tuko na nyanya, tomatoes that is. Samahani kwa kusema nyanya, ni kulingana na mahali ambapo umetoka. Kwingine utapata zinaitwa nyanya, kwingine zinaitwa tomato. So kulingana na vile unavyoziita, tuko na tomatoes, tuko na dania ya majani na dania ya miti. Kama kawaida unavyojua, kama umeweza kuangalia ile mapishi yangu utapata kwamba upande wa dania napenda kutumia majani mbali na ile pande ya miti yake, yani the stemmy part, pia bado naitumia kando kwa kusudi ya kuweka harufu, na ile ingine upande wa majani inakuwa ni ya kufanya garnishing dakika ya mwisho. Tuko na pilipili hoho ya rangi ya kijani, tutatumia mara mbili, yani two different instances. Na pia bado ukiangalia tuko na pilipili hoho ambazo ni zile pilipili bofu za rangi tofauti. Tuko na pilipili hoho ya manjano, tuko na pilipili hoho ya rangi nyekundu. Hizi mbili hatutazitumia kuanzia mwanzo, tutazitumia dakika ya mwisho mwisho, na kulingana na mapenzi yako, kama unataka ziwe crunchy ama unataka ziwe zimeiva zaidi, utaziweka kulingana wakati wa kuziweka, utalinganisha na ni wakati gani. Ukiziweka kwa mapema zitaweza kuiva sana, na ukiziweka dakika ya mwisho mwisho zitaweza kuwa ile crunchy. So kulingana na mapenzi yako, kama unataka ziwe crunchy ama unataka ziive, tutaona jinsi na wakati wa kuziweka. Tuko na kitunguu, kitunguu maji, na tuko na pilipili, the green chilies ambayo ni optional, na unaweza tumia green chilies ama unaweza kosa kutumia ile green chilies. Kitu kimoja ambacho naweza patiana kama tip ni kwamba green chilies ziko na ability ya wakati unapika kile chakula chako na let's say unatumia hizi spices zingine, kama black pepper pengine, ama unatumia cinnamon ama ile spice yoyote unayoitumia, green chilies ziko na ability ya kufanya, yani they bring out the taste of the spices katika kile chakula chako. Hii ni kumaanisha kwamba chakula ambacho umeweka pilipili utasikia ladha ya zile spices zaidi kuliko kile ambacho hakijawekwa ile pilipili. Na mwisho kabisa tuko na kitunguu saumu ambacho tumekimince. Hicho tutatumia kuweka ladha na pia bado huwa kinaweka harufu nzuri katika kile chakula chetu. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mahali tumefika ni kwamba tumeweza kuonyesha ingredients zote ambazo tutatumia kwa leo. So bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja katika kutayarisha kile chakula chetu cha leo, ambapo tutaanza na kuchemsha yale makaroni yetu, tuweze kuyamwaga yale maji ya moto baada zimeshachemka, ili ukishamwaga maji ya moto tuweze kuweka maji baridi ili ziweze kupoa kabisa. Wakati zitakapopoa ndio tutakapokuja kuziweka katika ile sauce yetu, zitashika vizuri ile sauce kuliko wakati ziko moto. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba bado tuko na cheese yetu ambayo tumeweza kuiweka katika freezer, na pia bado unaweza hifadhi katika fridge kulingana na yale mapishi utakayotumia. Kumbuka cheese tumeweza kuiweka ili isiyeyuke, na tutakuja kuitumia wakati wa mwisho mwisho tutakapoiweka. So wakati tutakapoweka katika ile freezer inakuwa rahisi ikifika saa ya kuweza kuigrate tuweke katika kile chakula chetu. So moja kwa moja tutaekelea maji ambayo tulikuwa tumeshaweka katika sufuria, tuweze kuyakishia, tuache yashike moto. Tutaweka chumvi na mafuta katika maji yetu. So nitaweka approximately 1 teaspoon ya chumvi, ndio yale makaroni yetu yakichemka ili yaweze kushika ile chumvi. Na mafuta nitaweka kwa kiasi. Purpose ya kuweka mafuta ni kwamba inasaidia kufanya yale makaroni yako, ama pengine kama unapika pasta, yasiwe ni yenye kushikana. So tutafunikia yale maji ili yaweze kuchemka, ndio tuweze kuendelea na recipe yetu kuweka zile, yani kuchemsha yale makaroni yetu, ndio baadaye tuyaweke kando. So makinika nami tuendelee na recipe yetu. Jinsi tunavyoona maji yetu yameweza kuchemka, so tutafungua tuweze kuweka makaroni ndani. Kumbuka tunataka tuchemshe makaroni yetu yasiive kabisa, yawe half cooked ama just above half cooked, sababu tutarudi tuweke katika ile sauce ingine. So hapa ni kuiaivisha midway, then baadaye tuje tumalize katika wakati tunaweka sauce yetu. Baada ya dakika kama 3 hivi tutaweza kufungua pale tuweze kuona, tuzikoroge tuweze kuona kama zimeiva ama ziko hali gani. Kifinya mojawapo zile tunaona ziko ready halfway cooked, hata ziko above halfway cooked. So tutazifunikia ziweze kusteam kidogo, na after steaming kidogo tutazimia moto tuweze kumwaga yale maji moto, tuweke maji baridi, tumwage tena pengine round kama moja ama mbili kulingana na vile ambavyo zitakuwa zimepoa. Ile inasaidia kufanya zisishikane. Kitu cha kwanza, ukimwaga maji moto umwage maji baridi, yani zinaweza kupoa kwa haraka. Urudi umwage yale maji ambayo umeweka ya pili, yani round ya kwanza ya baridi, tena uweke round ya pili ya baridi uweze kumwaga, ndio uziweke kando ziweze kupoa. Na preferably kama unaweza ziweka kando, ziweke mahali ambapo zinaweza kuwa zimetawanyika, yani hazijashikana, inaweza kuwa much better, ndio ziweze kupoa kwa vizuri na zisiweze kushikana. Ndio itakuja kutusaidia wakati tunazimix katika ile concasse sauce ambayo tutatengeneza kando. Zikiwa baridi zinaweza kushika ile sauce kwa vizuri kuliko zikiwa moto. Zikiwa moto ukiweka katika sauce, instead zile makaroni ku absorb ile sauce, ile sauce inakuwa ni yenye kuteleza, sababu makaroni yenyewe yako moto. Tumezima bana ile yetu, tutaweka Weza kufungua, twende tukamwage yale maji moto, na kama jinsi tulivyosema turudie, ni kama kuzimwagilia maji baridi, tumwage mara ya kwanza na mara ya pili tuweze kuzitandaza. Naam, mpenzi mtazamaji, tumeweza kumwaga maji moto kama tulivyosema, tuka strain, tukaweka maji baridi kama jinsi unavyoona. So hatutazifunika, tutaweza kuziacha wazi, tuziweke kando ndio tuanze kutengeneza sauce yetu. Kwa kutengeneza sauce tutatumia sufuria kubwa ndio tuweze kuzichanganyia hapo, then tuweze kumalizia na kugrate. Baada ya sauce tukiweka all the other ingredients, tutaweza kugrate ile cheese yetu kwa hapo juu tuwe wenye kumaliza. So at the moment tutaanza na kutengeneza sauce yetu. Tutaweza kuhakikishia bana yetu sufuria iweze kukausha maji na at the same time iwe imekauka kule chini. Tukiweka mafuta yasiwe ni wenye kuruka. Yani kuruka, we mean, wakati tunaposema mafuta yasiwe ni yenye kuruka ni kwamba kama kile chombo unachotumia kukaanga chochote kile unachokikaanga, ukiweka mafuta kama bado haijakauka, utapata kwamba kuna sauti inatoa ni kama bubbles, na at the same time huwa iko na hatari kwamba ile mafuta pia bado yanaweza kurukia ya kuchome ama ya cause damage ya kitu chochote, na pia bado mbali na kukuchoma inachafua lile jiko lako. So unaweza anza kukausha sufuria yako ndio uweke mafuta ndani ili yasiwe ni yenye kuruka. Kwa hii tumeweza kutumia sufuria kubwa sababu tukishatengeneza sauce, tukiweka yale makaroni yetu pale ndani tutataka kuyatoss, yani kuyarusha ili yaweze kuchanganyika. Nimeweza kutumia sufuria kubwa. So sufuria kama tunavyoona imeshika moto. Taanza na kuweka mafuta ndani. Utaweka mafuta kulingana na jinsi unavyopenda mafuta yako, lakini at the same time ukumbuke kwamba mafuta kwa wingi sio vizuri, utaweza kutumia kwa kiasi. La unapenda mafuta, unaweza ongezea mafuta yako. Acha mafuta shike moto, tuweze kuanza kuweka kitunguu. Kuna umuhimu wa kuacha mafuta yashike moto ni kwamba ukiweka kitunguu chako immediately kinaanza ile kwamba kinakuwa fried immediately, hakitarudisha ile mafuta nyuma na hakitakuwa kama ni kama unakisote. Kusote kumaanisha kwamba unakipika kisiwe katika hali ya kuwa crunchy na kuiva kabisa. Kama mfano wakati tunapotengeneza sauteed potatoes, huwa tunaweka kile kitunguu kabla kiive kabisa, unatoss ndani viazi. So hatukitaki katika hali ile, tunataka kiive kibrown. Na kama unataka kitunguu chako kiweze kubrown kwa vizuri, kama unavyojua, unaacha mafuta yashike moto ndio kinaiva kwa vizuri na kinashika taste zaidi. Baada ya mafuta kushika moto, tutaanza na kuweka kile kitunguu maji. Tuache kiive kidogo ndio tuendelee kuweka the other ingredients. Tutakoroga koroga kidogo kile kitunguu. Kama tunavyoona kimeanza kubrown. Hatutokiwacha kibrown kabisa, sababu tukiweza kukiwacha kitaanza kuungua kabla tuweke zile ingredients zingine ambazo tulisema tutazifuatanisha, ambapo tutaanza na kitunguu saumu tukiweka ndani, tuweke na zile pilipili bofu za kijani ambapo tutaziweka kwa kiasi, zingine tutazitumia mwisho. Tuweke na ile miti ya dania, tufuatanishe na pilipili mbichi. Tutakoroga kidogo kwa kiasi. Kumbuka tulisema kuweka zile hoho na ile pilipili hoho ambao wengine wanaita pilipili bofu na ile miti ya dania inasaidia katika kuweka harufu nzuri, yani kile chakula kama tunavyosema wakati unakula ile harufu pia inachangia katika kukupatia appetite. So mathalan kama ni mtu unafanya biashara, chakula kabla mtu aanze kukila na mdomo, wakati anapopata ile harufu nzuri ya kile chakula, Kinamvutia. So kabla akione, mathalan unapikia kwa mbali, akisikia ile harufu inaweza kumvutia aweze kuja kula kile chakula chako. Kama jinsi hii saizi, kwa vile mpenzi mtazamaji hauwezi kupata ile harufu inayotoka hapa, lakini wakati unapokaranga ile harufu inatoka ni nzuri na unaweza kuisikia ukiwa mbali. So baada hiyo tunaweza kufuatanisha na manjano, turmeric, tuweke na ile beef masala, tuweke paprika, oregano tutaiweka kwa kiasi, tubakishe ingine ambayo tutatumia dakika za mwisho mwisho. So nimeweza kuweka oregano kwa kiasi, kumbuka ingine tutaitumia dakika za mwisho mwisho. Tutaweza kukoroga ule mchanganyiko wangu kama jinsi unavyoona, kitunguu na ule mchanganyiko umeweza kuiva. Yani ile purpose tulikuwa tumeweka ile pilipili hoho ama pilipili bofu pamoja na ile miti ya dania tumeweza kuiachieve. Kitunguu kimeweza kubrown, kimeweza kuiva, hakiko katika ubichi, na wakati kinapo brown kinaweza kuweka ladha nzuri. Saumu pia imeweza kuiva kwa wastani, hatutaki iive kabisa sababu itaweza kuiva na zile viungo zingine ambavyo tutafuatanisha. Mahali ilipofikia tutaweza kuweka tomato na nitafuatanisha na chumvi kwa kiasi, sitaweka chumvi nyingi sababu ukumbuke tulikuwa tumechemsha makaroni yetu na chumvi pia kwa kiasi. So wakati tutakapoweka makaroni yetu ndani ndio tunaweza, ama wakati sauce itakuwa iko karibu kuiva, tutaweza kuweza kuonja ile chumvi tuone kama tutaongezea ama itakuwa imetosheleza. So kufikiria mahali imefikia, tutaweza kufunika ili nyanya ama tomato zetu ziweze kuiva kwa haraka. Wakati nyanya zitakapokuwa zimekaribia kuiva, tutaweka ile tomato paste ziive na ule mchanganyiko mwingine, ndio tuendelee kuweka ingredients zingine. Kama jinsi tunavyoona ziko karibu kuiva, so tutafuatanisha tomato paste, mwingine anaita tomato ya mkebe, tutaweka ndani. Kumbuka tumesema tomato paste ni optional, unaweza weka ama unaweza kosa kuweka kama hautaki kutumia tomato paste. Tumeweza kuweka tomato paste kabla zile tomato za madonge ama whole tomatoes ziive, ndio ili tomato paste iweze kuiva na zile, by the time tomato zile za madonge zinaiva, tomato paste pia itakuwa imeweza kuiva. Kumbuka usipoivisha tomato paste yako huwa inaacha ladha nyingine ambayo sio ya kupendeza. So ni vizuri ukiweza kuacha ichanganyike iweze kuiva na yani iweze kuiva ile tomato paste yako. Kama jinsi unavyoona zile tomato zimeweza kukauka, kumaanisha zimeweza kuiva, lakini kutokana na kwamba tutakuwa ni wenye kuchanganya yale makaroni hapa ndani, tutaweka maji kwa mwanzo tutaanza kuweka oregano ile ambayo ilikuwa imebaki ndani, tukoroge koroge kidogo ili iweze kushikana na kuchanganyikana na iweze kuwa fried kiasi. Tuweze kuweka minced meat ndani. Pia pengine kwa yule mtu ambaye hataki kutumia minced meat, unaweza ruka step ya minced meat, ama utumie nyama ama kile utakachotaka kutumia. Kumbuka our meal is highly proteinous kulingana na kwamba tuko na nyama ambayo ni minced meat, na pia bado tuko na mozzarella ambayo pia bado itakuwa katika kuongeza katika ile.
Kumbuka tumeweka maji kwa kando, lakini maji hatutaweka mingi sana, tutaweka kwa wastani ili tuweze kuchanganya zile makaroni, yale makaroni yetu, sababu ikiwa imekauka sana hutaweza kuchanganya ile sauce. So wakati mincemeat ikiweza kushika ile ladha, tutaweka maji ndio tuweze kuweka makaroni ndani. Tutaweka maji kwa wastani. Kumbuka tumesema hatutaweka maji kwa wingi, tunaweka maji kidogo ili iweze kutusaidia ikue wet enough ili iweze kuweza kushika katika yale makaroni yetu. Ukiweka maji mingi, ile sauce itakuwa very light, ambapo ikikuwa very light haitakuwa appealing to the eye na pia bado haitaweza kushika vizuri katika yale makaroni. Tutaweka kwa kiasi, koroge. Tunakaribia step ya kuweka ile mozzarella cheese yetu. Kwanza kumbuka mozzarella cheese tutaweza kuiweka mara mbili katika mchanganyiko wakati tunapika. Na tena pia bado tutaiweka kwa juu ili iwe katika ile ya kwanza itaweza kuyeyuka, ambayo tutaweka part ya kwanza itaweza kuyeyuka na tuchanganye na yale makoroni yetu. Na kuchanganya nao huwa inasababisha iweze kujivuta wakati unakula. Kuna wenye wanapenda ikijivuta wakati unakula na kuna wenye ambao hawapendi. Sasa mathalan kama haupendi ule mchanganyiko wako uwe ni wenye kujivuta, utaweza kuweka mozzarella ile ya topping kwa juu peke yake uweze kuitoa, hata kama itakuwa jivuta, maana yake itakuwa jivuta kwa pale juu. Ukiweka kwa ndani itakuwa inajivuta kuanzia katika ile mixture mpaka kwa pale juu. So wacha tuweze kuweka cheese yetu kama jinsi unavyoona imerudi kukauka tena. So nitaongeza maji kabla nianze kugrate ile cheese yangu. Tuweze kutoa cheese yetu kama jinsi unavyoona tumeitoa katika ile karatasi. Tutaweza kugrate kwa kiasi ya kwanza. So tumeweza kuweka ile ndani cheese yetu ya round 1, then tutaweza kufuatanisha na zile pilipili bofu itaingia kwanza. Kumbuka mimi nazitaka crunchy, kama zako huzitaki crunchy unaweza kuziweka kwa mapema kidogo, niweze kuchanganya changanya, na immediately takuwa ni mwenye kufuatanisha na yale makorona ndani. Nitaweka moto wa juu na nianze kuzitoss, baadaye tuweze kuchanganya kwa polepole. So tutaziongezea moto kabla niweze kufunikia. Tutaongeza cheese, na kumbuka bado si ya topping, hii ni ile ambayo tutaweza kuchanganyia nao. Topping tutakuja kuiweka baadaye. Na pia bado unaweza kutumia aina ya cheese tofauti tofauti, kama unaweza mix na cheese kama leo tunatumia mozzarella, unaweza tumia feta cheese, unaweza tumia cream cheese. Sasa kama pengine mathalan uko na cream cheese, it's more ideal kuiweka wakati tunachanganya, ndio baadaye unaweza malizia na ile cheese ya kawaida ukiweka juu kama topping. So kufikia mahali imefika, Tutaweza kugrate cheese round ya mwisho ambayo itakuja kwa juu, then tuweze kufunikia, ikiyeyuka tuweze kuserve. Chakula chetu kitakuwa kiko tayari. Pengine mtu anaweza uliza chakula kinachukua muda gani kwa matayarisho. Kumbuka kwamba kwa kamera inabidi tuende polepole, tuende step by step ili watazamaji wetu waweze kupata ile recipe. Lakini wakati utakapokuwa mathalan unapika nyumbani, ni chakula ambacho unaweza kukipika kwa haraka. Najaribu kuspread ile cheese iingie kila mahali. Taweza kuweka ile cheese kwa kando, niweze kuisambaza kwa kila kona, na tuwe ni wenye kuifunika, tuipatie muda kidogo ili iweze kuchanganyikana na pia cheese iweze kumelt. Kumbuka cheese ambayo nilikuwa naitumia ni cheese ambayo tulikuwa tumeifreeze ndio tukaweza kuigrate, na pia bado unaweza kuigrate kama mathalan unapika nyumbani, unaweza igrate kwa mapema, uiweke yani kwa muda ambao uko karibu kupika, ndio ikifika wakati kuiweka unanyunyizia kwa juu. Hapa ilibidi tuiweke kwa fridge tuweze kuigrate dakika ya mwisho. Kumbuka tulisema tunataka tuende step by step ili mtazamaji uweze kupata recipe yote na jinsi vile tunavyofanya ama jinsi vile viungo vinavyotumika na pia vile vinavyoweza kutayarishwa. So process ya kwamba tuna grate ile cheese kwa juu, unaweza grate kwa mapema uweke kando. Shida ni kwamba ukigrate kwa mapema na ukiiweka nje itaanza kuyayuka, na ikiyayuka itaweza kushikana. Ikishikana, itakapofika mahali pa kuinyunyizia kwa juu itakupatia shida kidogo. That's the reason as to why tumeweza kuiweka kando. Lakini kama ni kwamba utakuwa unaipika directly, utakuwa unatumia muda mchache, unaweza kuigrate kabla uanze matayarisho ya chakula chako. So hapa tutaweza kuipatia approximately kama 1 minute 30 seconds tuweze kufungua na tuwe ni wenye kuserve chakula chetu. Naam, tumeweza kumaliza kugarnish kama jinsi unavyoona. Kumbuka tulitumia cheese, minced meat, concasse sauce tukaweka katika yale makaroni yetu, na kama unavyojua tuko Ramadhan, tutaweza kuonja baadaye baadaye wakati tutakapofungua, lakini naweza kuinua kwa juu uone jinsi ile cheese vile inavyoonekana wakati ukiweka. Ukiona kama vile inavyojivuta ujue ni kawaida, ama ule mwangalio wa weupe weupe ama mahali inapojivuta unajua kwamba kuna cheese. Na ukumbuke wakati unapoweka cheese kile chakula chako ni vizuri ukiweza kukila kwa immediately ili kisiweze kupoa. Kabla kikiweza kupoa ile cheese itakuwa ni yenye kurudi kushikana. Wakati utakapokuwa una serve hautaweza kukichota, sababu hii cheese kama unavyoona jinsi ilivyoshikana itakuwa ni yenye kukifanya kishikane kwa pamoja. So kumbuka ni chakula ambacho kinataka preparation yake, uifanye na kiwe ni chenye kuliwa immediately, sababu cheese isiweze kushikanisha, kiwe ni kama kwamba mfano ni kama wali ambao umeupika ukaweza kushikana. So teka uma wangu kando, na kufikia mahali tumefika, tumeweza kufika mwisho wa kipindi chetu. Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha Ladha ya Ramadhan. Usikose kuwa nasi katika vipindi vitakapofuata ambapo bado tutaendelea kuwatayarishia vyakula vitamu vitamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.